Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na wageni zangu rasmi, nadhani wote watajitambulisha majina yao insha Allah, na mada ambayo tuko nayo leo ni mada ya kuhusiana na ndoa. Tunataka tujue ni mambo gani ambayo mwanaume ambaye anayapenda sana kwa mwanamke, na mambo hayo hayo yanaweza kumsababishia mwanaume asiwazi kwenda kinyume na ndoa yake na awe katika mamlaka na kwenye amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, afuate amri ya Mwenyezi Mungu na asiende kinyume na ndoa yake.
Ndio.
Naam, karibuni sana dada zangu.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi kwa majina yangu naitwa Bi Hamisa binti Kasim na nimefurahi kuwa nimeshiriki katika hiki kipindi.
Naam, kipindi mada kama mwanaume ni kipi ambacho anaweza kufanyiwa ili asiende kinyume na ndoa yake?
Kwanza kabisa, kitu cha kwanza unapokuwa upo ndani ya ushakuwa mwanandoa, unatakiwa kwanza uwe mvumilivu katika hali yoyote ile, uwe umvumilie mume wako katika hali yoyote ile atakayokuwa nayo.
Naam.
Unatakiwa mstahimilivu katika kila jambo lolote lile litakalokuwa linapitika katika ndoa yako, kwa sababu utakapokuwa mko na subra, basi na ndoa yenu itakuwa itafika pahali pazuri.
Naam. Naam. Asante sana. Kwa hiyo Bi Hamisa umetuambia kwamba unatakiwa kumvumilia mme wako, kwa hali yote ile aliyokuwa nayo na kumheshimu. Panapokuwa na matatizo, mmoja ajishushe na kumuelewa mwenzake na kutambua kwamba kila mtu yuko na mapungufu yake. Katika kujishusha vile vile husababisha mwanaume anafanya nini? Anajirudia, anaona vile mke wangu ana heshima.
Ndio.
Naam, dada yangu, na wewe kwa majina unaitwa nani na unaweza kutuambia labda na wewe maoni yako?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa barakatuh.
Kwa majina yangu naitwa Sabrina Hussein Ramadhani.
Naam.
Nafurahi kushiriki katika hiki kipindi.
Naam.
Pointi ambayo ilikuwa muhimu sana ilikuwa ni pointi ambayo
Mwanaume anatakiwa afanyiwe nini kwa mwanandoa, afanyiwe nini ili asiwazi kwenda kinyume na ndoa yake, afuatishwe amri za Mwenyezi Mungu kutoenda kinyume na ndoa yake?
cha kwanza ni kuangalia mwanamke mwenye dini.
Naam.
Ili endapo akiingia mwanamke kwenye familia aweze kuongoza familia yake vizuri, na endapo Mwenyezi Mungu akiwajalia upande wa kupata watoto, watoto waweze kukua kwenye maadili mema ya dini ya Kiislamu.
Naam. Naam. Naam.
Yeah.
Naam, asanteni sana katika kushiriki.
Nashukuru
Tunashukuru tu kwa ujio wako wa kutukaribisha katika kipindi hiki kizuri cha kuwaongoza na wengine ambao hawako hapo.
na kipindi chako. Ndio.
Naam, asanteni sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa
Waalaikum salam warahmatullahi.